Yesu nina furaha, anitumako Yesu ndiyo raha, asipokuwako hapa nifai, akiwapo Yesu mimi siishi. Popote popote sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda. Kanisa lote. Somo langu linasema ni kwa nini kusimama kwa mbali? Ni kwa nini? Ni kwa nini kusimama kwa mbali? Wapendwa, kitabu cha Mathayo sura ya 23 kinaeleza juu ya mateso ya Yesu, mapito ya Yesu aliyoyapitia wakati wa mwisho wa maisha yake duniani. Wapendwa, tunaelewa ya kwamba huyu Yesu ambaye ni Bwana na mkombozi wa maisha yetu, huyu Yesu ambaye ni Bwana na kimbilio letu, huyu Yesu ambaye ni Bwana na msaada wetu, ile juma la mwisho alipitia magumu, na kuna mahubiri mengi katika sura hii ya 23. Mtazamaji, leo tutaangalia kipengele kidogo, lakini sura hii ina mafundisho mengi. Maandiko matakatifu yanaonyesha wazi Yesu baada ya kuuzwa, tena anauzwa na mwanafunzi wake, anauzwa kwa kupigwa busu. Usipende kubusiwa busiwa. Sio kila mabusu ni ishara ya upendo. Yapo mengine ni usaliti. Usipende kupongezwa pongezwa. Sio kila kupongezwa ni kupongezwa, kwingine unacholwa. Na kwa taarifa yako, namna Yuda alivyokuwa na Yesu, usingalitegemea ya kwamba ndiye ambaye angalimsaliti tena kwa kumkisi. Mabinti wengi wamepoteza ubikira wao, mabinti wengi wamepoteza usichana wao, mabinti wengi wamepoteza utu wao kwa sababu ya mabusu. Sikiliza, sio kila busu linaashiria unapendwa. Jingine mtu kuna kitu anakitafuta, akikipata kwisha. Sio kila I love you unachanganyikiwa, ula napendwa, napendwa. Wanatafuta chao, wakikitafuna kesi imefanyaje? Wale ambao mlichatafunwa mnajua. Sasa mimi sitaolewa, wanaume sio watu. Ulikosea. Unapokuwa na mwanamume ambaye sio mume wako, kuwa na mipaka. Wewe mtu sio mume wako unamvulia nguo mama yako huyo. Na vijana wa mtaa wa uwanja wa ndege ninawaombea, lindeni ujana wenu ili uzee wenu uwe bora. Haleluya. Linda, na unalinda kwa makusudi, unaamua thamani yako unaipanga wewe. Hata muuza nyanya huwa anaamua nyanya hii nitauza bei fulani. Na wewe thamani yako unaipanga wewe. Ikitokea kama ulipitia changamoto, sikiliza, ngoja niwaambie, wapo mabinti ambao walipata changamoto bahati mbaya, lakini walipomrudia Bwana, Bwana husamehe, Bwana husahau, Bwana hubadilisha mapito, atabadilisha mapito yako. Simama imara. Sasa unajua mimi sababu nimesalia nyumbani, sasa namna ya kupata binti na ni mchumba, akikuchumbia tu kijana tu. Kuna wimbo unasema kama wengine wapenda chini nia yangu. Amekuchumbia afu anataka chini. Mwambie mimi nia yangu ni kufanyaje? Kupanda. Na kwa taarifa yako, vijana ni wambea wa mambo yao.
Kina dada na kina mama ni wambea wa mambo ya wengine. Hakuna mwanamke anayeweza kutoa umbea wa mambo yake. Mama mchungaji Lumbe, mwanamke akwambia, unajua mimi pale uwanja wa ndege natembea na baba yule, natembea na baba yule. Kuna mwanamke wa design hiyo? Atakwambia tu, unajua pale uwanja wa ndege fulani anatoka na fulani, fulani anatoka fulani. Muulize, na wewe unatoka na nani? Sababu ya kuja kukwambia anaona donge, huenda anatoka na wachache, mwenzake anatoka na wengi zaidi, lakini wote wanatoka. Mtu ambaye sio mzinzi hawezi kuumia anapomuona mzinzi, ila ataenda kumsaidia. Ukisikia anaumia pressure hata halali, huenda ametembea na mtu wake. Hello. Hivi mnanielewa? Mimi nimejifunza humu kanisani humu. Tusikia afutwe. Tulisafisha kanisa. Punguza kidogo sauti, nadhani kuna mwingiliano sijui, au punguza besi. Aha, hii mic eh? Ah, basi kumbe mliacha mic nyingine wazi huko. Kwa hiyo ni changamoto wapendwa. Ni changamoto. Vijana simama imara. Dada mmoja akaniambia, mchungaji, nilichumbiwa na kijana wa kwanza. Akataka chini nikamnyima, akaniacha. Kanichumbia wa pili, akataka chini nikamnyima, ameniacha. Sasa ametokea watatu naye ametaka chini, mchungaji nifanyaje au nimjaribishie? Kaambia, pumbavu, una akili wewe. Wanajaribishaga sumu. Kwa taarifa yako, kijana akishatembea na wewe, hatua ya pili anaenda kusimulia wenzake, pale nimepita yule demu wangu, pale nimefanyaje, pale nimegonga, pale napo nimegonga. Na unakubali kugongwa. Unagongwa hata uende kutoa taarifa polisi kwa traffic wapime. Na umo wewe. Dada nikamwambia hivi, wewe dada sikiliza. Hivi mwanamume mwenye mpango wa kukuoa ana haraka gani? Hello, ana haraka gani? Utakuja kuwa wake milele. Anakimbilia kimbilia nini? Anakimbilia nini? Wapo pia baadhi ya kina dada, nadhani mayai ya kisasa yamewachanganya. Kuna kina dada wako kama wanaume. Samanini kina dada. Sio nyinyi, ni lishe mliopewa na wazazi. Wako kina dada ambao na wenyewe wanatongoza kabisa. Usibishe, mimi mwenyewe nilitongoza nikiwa darasa la 6. Darasa la 6. Dada mmoja mpaka akakataa kubatizwa, akasema kama Haruni hayupo mimi sibatizwi. Maeneo mapya, baba akiwa mchungaji. Siku hiyo sikuenda kubatizwa. Nataka kama nibatizwe Haruni awepo. Kijana wa kiume simama nini? Na wa kiume leo wanatongozwa mpaka na mababa. Na hili lilipelekea RPC wa mkoa wa Rukwa alikuja katika kanisa la Jangwani kueleza ya kwamba wachungaji tusaidieni. Sasa hivi kumekuwa na ushoga, kumekuwa na ulawiti, kumekuwa na kila aina ya dhambi, mpaka serikali inakuja makanisani kutuhubiria sisi. Vijana simameni nini? Maisha yako ya baadaye yanategemea sana ulivyoishi leo. Nini niliwaambia watu marehemu Wanjara? Huyu ni Wanjara yule Kuyenga? Ni Wanjara aliniita. Pastor, wewe ni very handsome. Hasara ya ukiwa handsome, handsome wanakufaga haraka. Ili usife, jipangie thamani yako. Nikamwambia asante mzee, wewe niombee tu. Mimi najielewa. Haleluya. Sasa hivi natafuta 40 na kitu hapo. Naweza nikasimama na kijana miaka 30 na kitu hapo tukaonekana kama tunafanana hivi. Wanaume wengi vijana wanaisha kwa sababu ya kutokulinda na kujitunza wao. Sasa ilikuwa ni juma la mwisho wapendwa. Yesu anasalitiwa kwa busu. Wapo mabinti pia wanaweza wakajipitisha pitisha. Vinafanya mpaka mazoezi chumbani ili vije kuvikudondoshe master guide. Na ndio maana mimi nasema magwaride haya bila kujifunza mambo ya Mungu utaishia kuona makalio tu. Badili hatua. Hatua. Unakuta hatua. Ukuta master guide anafanya hivi. Yuko tu hivi.
Chezea wewe. Wewe kuna mambo ya kufanya mzaa, usichezee viungo vya mwanadamu. Namshukuru Pastor Kaigiro, mkurugenzi wa vijana, amesisitiza watu wasizame kwenye magwaride peke yake, waingie kwenye mafunzo. Haleluya. Haleluya. Na hapa tunataka vijana katika mwaka kesho mfanye mikutano ya Injili. Yaani kila idara ukiitwa mzee wa kanisa lazima uwe na effort. Hautaki, omba kujiuzuru. Mzee umenipata? Sura ya kijita afu unajiita Mnyakyusa. Mwongozo unasema mzee wa kanisa anapaswa ajue kufundisha. Unafundisha wapi? Kanisani tu? Mzee una effort mzee. Effort. Jengo tunalimaliza hili. Baki za tu bando, si bando ngapi? Ni bando ngapi? 40, 50. Saa 15 ndio mwalimu anapiga piga kelele muda wote huo. Mwana wima. Bando 15. Nilikuwa namwambia hapa hapa, mbona bando ni chache kabisa yani. Lakini tutafanya ujenzi, na ili ujenzi uende lazima tuingie kwenye kazi. Haleluya. Kila idara tutafanya mikutano ya Injili kulingana na uwezo tulionao, ila lazima ifanyike. Kwa nini? Tunachokwenda katika miaka hii mitatu iliyosalia ni Yesu anakuja, jihusishe. Kila mtu aingie kwenye nini? Kwenye kazi. Yuda amefanikiwa kumuuza Yesu kwa busu na vipande 30 vya nini? Vya fedha. Alipogundua Yesu amekamatwa, Yuda akachanganyikiwa, akaenda kujiua. Juma la mwisho la Yesu, Yuda mwanafunzi wa Yesu anaishia kufa. Lakini somo langu leo haliko huko. Yuda ndio, lakini anatokea mtu mmoja anaitwa Petro, anamwambia Yesu, sikiliza, haya mambo unaoniambia hayatakupata, hayatakupata, ninakueleza. Watakukana wote kasoro nani? Mambo ya kwenda sana sababu ya muda nitafupishe. Kona tu ya kwanza tu. Huyu si anafanana naye, sema wa wa wa. Simjui mtu huyu. Simjui. Akaanza kumfuata Yesu kwa wapi? Kwa mbali. Na unajua ilianzia wapi? Ilianzia pale Yuda alipombusu Yesu. Yesu akakamatwa na wale askari wa Kirumi. Petro akachomoa nini? Upanga, akafyeka nini? Sikio. Sikiliza, hata kama kuna ushetani unaojua mtu kafanyiwa, tumia mbinu za kimbingu kumsaidia. Haleluya. Wewe tulia tu. Mungu huwa anajitetea mwenyewe. Akachomoa panga, akafyeka. Yesu akasema vita vyetu sio juu ya damu na nini na nyama. Akachukua kasikio, akafanyaje? Petro akasema hili jamaa halifai kusaidiwa, hili halifai kusaidiwa. Mimi nimelisaidia, ili nafanyaje? Limezingua. Akaanza kufuata kwa wapi? Kwa mbali. Uzuri aliambiwa jogoo litafanyaje? Haleluya. Mimi hiki kipengele Pastor Nashumba huwa naomba Mungu sana, kama kuna dhambi, kama kuna ishu zozote ambazo niko kinyume na Mungu, Mungu anikumbushe kwa kupitia jogoo. Haleluya, ili nishtuke. Aliposhtuka akalia, akasamehewa. Wapendwa, somo la leo limezama baada ya Yesu kukata roho. Maandiko yanasema Yesu alipolia akalia, Eloi Eloi lama sabanini kitani. Alipomaliza kulia akasema, mikononi mwako naiweka roho yangu. Alipokata roho ndipo shida ilipoingia. Maandiko yananiambia unapoanzia lile fungu la 48, eti mara baada ya kukata roho, labda nianzie 44, hata ilipokuwa yapata saa 6 kukawa giza juu ya nchi yote, hata saa 9 jua limepungua nuru yake, pazia la hekalu likapasuka katikati. Yesu akalia kwa sauti kuu akisema, E Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Alipokwisha kusema hayo, alikata roho.
Yule akida alipoona yaliyotukia alimtukuza Mungu akisema, hakika yake mtu huyu alikuwa mwenye haki. Yaani kuna wakati utaonekana ulikuwa mwenye haki baada ya kufa. Hello. Yaani baada ya mme wako kukuacha ndipo atagundua yule mama alikuwa ni mwenye nini? Yaani baada ya mke wako kukuacha ndipo mke atagundua kama yule mume alikuwa mwenye nini. Natamani uelewe kwamba kuna baadhi ya mambo Mungu anaachilia afike mpaka mwisho ndipo watu wagundue ya kwamba aha, kumbe alikuwa mwenye nini? Mwenye haki. Huwa nawaambia washiriki waliopewa makaripio, kama roho yako inaamini kabisa umeonewa, jifunze kupotezea, itafahamika. Haleluya. Usipambane na kanisa, mwache Mungu akutetee. Haleluya. Na ili nikutie moyo hata wewe ambaye huenda umefuta ushirika, baraza la kanisa linachokifanya kama ushahidi wa kawaida umethibitika, watakufuta hata kama ushahidi umetengenezwa. Wewe unajua ukweli wa mambo, usimsusie Mungu. Haleluya. Haleluya. Utafika wakati wataelewa. Na kauli hii inayoisema, kama kuna mtu hapa uwanja wa ndege alifutwa ushirika, rejea kwa ubatizo. Na nikitoa wito, simama tuanze kazi kwa ubatizo. Usijenge chuki, hata kama wao walitumia chuki. Yesu walimsurubisha kwa aibu, eti wanampigia mnada kati ya Baraba jambazi sugu haramia na Yesu, ni nani afunguliwe? Wakasema bora haramia. Yaani kati ya huyu Yesu ambaye amekuwa mponyaji, Yesu ambaye amewafanya viwete wakatembea, Yesu ambaye amewafanya vilema wakatembea, Yesu ambaye amefanya vipofu wakaona, Yesu ambaye amewafanya bubu wakasema, eti leo wale wale waliotendewa na Yesu wanasema asulubiwe. Yesu anasema wasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Bwana atupatie hiyo roho. Maandiko anasema ya kwamba yule akida akasema hakika yake huyu ni mwana wa nani? We tulia. Siku akikukimbia mme wako au mke wako atakukumbuka. Akirudi mpokee. Haleluya. Wewe ambaye umefukuzwa kazi, sikia, watakumbuka. Yule jamaa alikuwa ni wa muhimu katika kampuni yetu. Natamani uelewe ya kwamba wewe ambaye umekataliwa na mchumba, kuna siku atakumbuka kama kumbe yule alikuwa ndo anafaa zaidi. Tumeyaona. Maandiko yanasema akida anaanza kutambua umuhimu wa Yesu. Anatambua kwamba alikuwa ni mwenye haki, lakini Yesu ameshakufa. Halinisumbui la akida. Jambo ambalo linaanza kunipa mashaka na wasiwasi ni fungu lile la 48 linasema, na wote waliojuana na wote waliojuana naye, samani 48, na makutano yote ya watu waliokuwa wamekutanika kutazama mambo hayo, walipoona yaliyotendeka, wakaenda zao kwao wakipiga vifua. Yesu anateswa, Yesu ananyanyaswa, Yesu anadhihakiwa. Makutano ya watu walijaa. Naomba nikwambie, usidhanie kila anayekujalia unapokuwa katika tatizo anajema. Wengine wanakuja kutazama. Hello. Hapa naongea na kina mama hapa ambao wakipata changamoto za ndoa ni wengine wanatazama. Naongea na kina baba ambao pia ukipita changamoto ni sikiliza, sio wote wanaokujalia Wana la maana, wengine wanakuja kufanyaje? Kutazama. Anasema na wale wote walioandamana wamekuja kutazama, walipoona ya kwamba amekufa wakapiga piga nini? Wakaenda zao. Yesu yuko wapi? Wanaondoka. Yesu yuko wapi? Msalabani. Yuko wapi? Uchi wa mnyama. Wameondoka. Hawana time. Wapendwa, hawana time. Naomba nikwambie, mchague Yesu awe rafiki wa kumwambia mambo yako. Haleluya. Awe rafiki kama kimbilio na msaada unaopatikana tele wakati wa mapito yako magumu. Unaweza kumwambia mtu, mimi bwana biashara yangu imeyumba. Akitoka ambia wanawima sasa hivi kapatikana. Alikuwa analingalinga hapa. Sasa hivi na yeye tuko sawa. Ila alipokaa na wewe alikwambia pole bwana. Pole bwana. Pole bwana, tunakuombea. Likitoka huko hamna kitu. Lilikuwa linalingalinga na magari yake. Sasa hivi tuko sawa tu. Mungu Bwana mwema sana. Unajua kuna wengine wanatembea ni mapepo kabisa. Hivi kuna mtu anaweza akafurahia maumivu ya mwenzake afu asiwe pepo. Yaani wewe umefiwa na mke alafu lifika liseme hey, akome. Alikuwa analingalinga, wanatembea watafiwa wazungu eti. Mahaba tulione sasa litafanyaje? Au wewe mke umefiwa na mume wako alafu anasema tuone, alikuwa analinga na mume wake, tuone sasa. Tuone sasa. Kwani hayo mambo hayapo? Nimekutana na wajane wengi wanaonyanyasika tena ndani ya kanisa. Baada ya kufiwa asisimame na mzee wa kanisa, asisimame na mtu yoyote, utasikia ameanza uoni. Yapo hayapo? Mama, kauli hiyo unamuombea mme wako afe. Biblia inasema machozi ya mjane Bwana anayakinga. Kuna kauli zinapelekea mme wako afe. Kama una tabia hiyo ukome katika jina la Yesu. Mjane akilia, Mungu anakinga machozi yale na hayaendi bure. Na unashangaa ikifika muda wa ibada wanaimba kabisa, twende kwa Yesu mimi nawe. Kutaka lione sasa hivi linakoma. Lilikuwa linavaa vitenge, lilikuwa linabadilisha nguo, sasa hivi muone, mtamuona Jumamosi atavaa hii, atavaa hii. Unaumwa wewe, pepo wewe. Hello? Kwa kuna watu ambao hata kipindi cha Yesu walimfuata Yesu, wakaona Yesu akibebeshwa msalaba, hawana mpango mwingine, ni waandishi wa habari. Na nikakwambia mwandishi wa habari amewahi kutoa suluhisho, solution, utatuzi. Mwandishi wa habari kazi yake yeye ni kuripoti, akimaliza kile amefanyaje? Anaweza akafika na kuhoji tena kwa upendo, oh pole sana, oh ajali ilitokeaje tokeaje. Akimaliza kupata habari, utamuona siku nyingine ukipata majanga mengine. Hello? Lazima utambue hilo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo kipengele cha fungu la 48 ndicho ambacho kiliniumiza zaidi. Anaposema hivi, na wote waliojuana naye, yani waliojuana na Yesu, manake waliompokea Yesu, manake waliomwamini Yesu, wote waliojuana naye. Eti na wale wanawake walioandamana naye toka Galilaya wakasimama kwa mbali. Yani mzee mwanawima, yani itokee umepitia jambo gumu, alafu mke wako si ndio anakujua wewe, asimame kwa nini? Kwa mbali. Inaumiza. Majirani wakisimama kwa mbali haiumizi. Lakini mama, mume wako asimame kwa mbali, unaumia kuliko majirani wakisimama kwa nini? Kwa mbali. Unapopitia changamoto, maandiko yanasema eti waliojuana na Yesu na wale wanawake walioandamana naye kutokea Galilaya, eti wakasimama kwa nini? Kwa mbali, wakitazama mambo hayo. Ni kwa nini kusimama kwa mbali? Wapendwa, lengo la somo la leo ni kuhamasisha kujihusisha. Jihusishe. Yesu anafanyaje? Yesu anakuja. Jihusishe. Yesu anakuja. Jihusishe.
Wapendwa, Yesu alipokuwa msalabani, watu wote waliojuana na Yesu walikaa mbali, wanatazama. Yuko uchi wa mnyama. Kwa taarifa yako, hata jua lenyewe lilimuheshimu. Maandiko yanasema giza likaingia ili kuficha uchi wa nani? Wa Yesu. Lakini eti waliojuana naye, hadi wanawake wenyewe walioandamana naye. Wapendwa, ngoja niwaambie, inapotokea changamoto, kumbuka Yesu ameshakufa, na Yesu kifo chake kilikuwa ni cha kuuawa na askari wa Kirumi. Maana yake ni kwamba tayari wote wakisema, si ameshakufa, imeisha, imeisha. Nakumbuka nilipokuwa naanza kazi 2003, ulitokea msiba sehemu fulani. Nilipoaga mtaani, jamaa naenda msibani, mmoja akasema, huyu mchungaji huyu hasomi hata Biblia. Biblia inasema acha wafu wazike wafu wao. Halo? Na wewe kama una pepo kama hilo, litoke katika jina la Yesu. Yesu anasema lia na wanaolia, cheka na wanaofanya nini? Cheka. Ndio Ukristo. Ndio nini? Ukristo. Nikafunga masikio nikaenda. Narudi wanaangalia, hamna kitu. Biblia imesema acha wafu wazike wafu. Nikasema hivi hata mafungu si wanayasomaga kuanzia si wapi? Basi bwana, ingekuwa wale dini fulani ingesema Mungu hawalaze mahali pema peponi. Sasa kwa sababu hao wanajua kuna ufufuo, basi Mungu afufue ufufuo ule wa pili. Hivi mnajua tofauti ya ufufuo wa kwanza na wa pili? Ule wa pili ule ni wa watu wenye tabia hizi. Wa kwanza ni wale ambao watasema huyu ndiye Bwana tuliye mngojea. Haleluya. Wapendwa, eti wanasimama kwa mbali watu waliojuana naye, waliomfahamu Yesu. Ni kwa nini kusimama kwa mbali? Natamani muone ya kwamba tunapozungumza habari ya msalaba, Yesu akiwa msalabani, tunahusianisha na jukumu la kanisa. Kanisa limewekwa katika ulimwengu kwa ajili ya kuwa chombo cha wokovu wa watu wengine. Nimesikia mwaka huu mmefanya mikutano ya Injili, nadhani kila kanisa angalau mara moja mara mbili, angalau mara moja. Tuombeane tu mwaka kesho kwa neema ya Mungu. Na mimi na ugonjwa mmoja, mimi kwenye kazi ambayo ndo Bwana aliagiza, huwa sina wengi wape, huwa naenda na walio tayari na silalamiki, alafu wengine watafuata. Haleluya, haleluya. Wakati Yesu yuko msalabani, wale waliojuana naye wakimshangaa, wakisimama kwa mbali, wakishangaa. Achana na wale wa kwanza waliondoka wanapiga piga nini? Vifua. Hawa wengine wapo hapo hapo, lakini hawana msaada wowote. Yaani wapo waumini ambao wameliacha kanisa, tutawatembelea, tutawatembelea ili warudi zizini. Haleluya. Lakini wapo wengine tumo ndani ya kanisa lakini hatufanyi chochote. Iwe ni ujenzi, tupo tu. Utasikia sina hela, sina hela. Mtu ambaye ana hela anaweza kaongea. Naumwa wewe. Mwana wema, mtu ambaye hana hela anaweza kaongea? Huwezi. Si ungekuwa umeshakufa. Labda tuambie mwizi, na kama ni mwizi basi leta hizo hizo. Hamna, pesa zote ni za Bwana. Tatizo ulitumia njia gani? Kwani akija mlevi akawaletea bando hapa za bati mtakataa? Sasa kwani bando za bati zinakunywaga pombe? Sasa kuna mahali walikataa kupokea mabati ya Coca-Cola. Kiwanda cha Coca-Cola, jamaa amesema mimi nitatoa mabati ya kanisa lote. Baraza likakaa likavutana mpaka saa 6 usiku. Hakuna, hakuna, hakuna. Jamani, zile ni hela. Haiji Coca-Cola. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna watu ambao tumo ndani ya kanisa lakini hatufanyi chochote zaidi ya machungu. Bwana atusaidie. Wamesimama kwa mbali, unafikiri walikuwa kimya? Hawakuwa kimya.
Hata hapo uwanja wa ndege kama kuna watu ambao hawajajihusisha katika ujenzi wa kanisa, unafikiri wako kimya, wanaongea. Utasikia hivi, unajua mwanawima yeye ana hela. Yule mzee wa kanisa naye ana nini? Ana hela. Yule naye ana nini? Ana hela. Waache wenye hela wafanyaje? Wajenge. Wewe una nini? Wewe una nini? Hivi nyumbani kwako hakuna choo? Hakuna choo. Na kila siku hakipokei huduma yoyote. Nauliza, hakipokei huduma yoyote? Hiyo huduma si matokeo ya kula? Na kula si manake ulinunua? Tunahitaji kila senti kwa ajili ya kazi ya Bwana. Haleluya. Kila senti. Mwanawima, pokea hata shilingi 100 ni ya Bwana. Haleluya. Wapendwa, kauli mbiu ya Yesu anakuja, jihusishe. Inataka nijihusishe Pastor Kikiwa kama nilivyo kulingana na hali yangu ya uchumi. Na wewe jihusishe kama ulivyo kulingana na hali yako ya uchumi. Usiogope kwamba mimi pato langu ni dogo. Weka kwenye bahasha shilingi 100 ndio uliobarikiwa, ijenge kazi ya Bwana. Haleluya. Wewe mwenye 100,000 weka 100,000. Mwenye milioni weka milioni, mwenye mabilioni weka mabilioni. Kazi ya Bwana ifanyaje? Kila mmoja na ajihusishe. Nimewahi kwenda kanisa la Mzizima Dar es Salaam, niliitwa kwenda kufanya harambee, uhamasishaji. Utanisamee mtu wa Mzizima kama unanitazama. Unakumbuka mliagiza na kualika watu wakatengeneza kadi nzuri zikasambazwa. Imefika siku ya harambee, hakufika mgeni hata huyu. Hata huyu. Mimi ni manager wa redio, nimetoka Morogoro, wamenisafirisha kuja kuwaambia kwamba watoe hela. Kuna mambo Pastor Nashumba. Yaani nimeitwa ili nje niwaambie jamani, kanisa lenu lina mahitaji. Hivi ninachokisema mnanielewa? Yaani wewe nyumbani kwako kuna njaa, unatafuta mtu aje akuhamasishie ili mkalime. Nilipoanza Pastor Nashuma niliwaambia, waliambia Pastor, bahati mbaya wageni hawajaja. Nikasema hii shughuli ni ya kwenu na mnaimaliza nyinyi leo. Baada ya somo nikamwambia watoto mje hapa mbele. Kila mtoto unamwangalia baba yako, unaangalia thamani yake, ana uwezo shilingi ngapi. Halo. Wanaojua uwezo wa wazazi ni watoto. Katoto kakamwangalia baba, babangu ni wa milioni 2 huyu. Baba wewe ni wa milioni 2, una hela. Nikamwambia baba tuambie una hela, una hela. Akasema milioni 2 mzee ipo. Nikasema leo tunaruhusu kwenda kwenye ATM kuleta hela. Tunataka hela. Tulimaliza goli lote siku hiyo hiyo. Akasema pasa kumbe inawezekana. Akasema inawezekana uwanja wa ndege tukamaliza wenyewe, lakini pia inawezekana tukaalika na majirani. Haleluya. Vyote vinaweze, ila tusialike majirani wakati sisi tumefanyaje? Tumekaa tu hivi. Hapana. Nimewahi kwenda Tegeta, tulipata milioni kadhaa siku hiyo. Eti milioni kadhaa, milioni 100 kadhaa siku hii. Mpaka nianza kuogopa kwa sababu alitoka mtu mmoja akasema mimi natoa milioni 10. Mke akasema mke akasema milioni 5. Mwanamume akasema mke wangu atoa milioni 5. Mimi milioni 10. Unajua mwanamume lazima uwe na hela hata wakati una hela. Hivi mnanielewa kina baba? Ndio maana ameishi na mwanamke kwa akili. Yaani mwanamke anajua una hela hata wakati una nini? Hela. Kwa hiyo na wewe hakikisha kwamba una hela hata kipindi una nini? Hivi mnanielewa? Mama idara wanawake utanisamehe. Biblia anasema mwanamume ni kichwa. Hivi kama gari inatumia diesel, diesel inaingiaga kwenye kichwa au kwenye kiuno? Kwenye tela au kwenye injini? Kwenye injini. Kwa mwanamke hata uwe na hela kiasi gani, hizo wala sio hela. Hela anazo mwanaume bwana. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakatoa fedha, wakatoa fedha. Natamani waonyeshe namna ambavyo unapaswa, ninapaswa kujihusisha.
Maandiko yanasema wakati watu wanaojuana na Yesu, watu waliotoka wakaandamana na Yesu toka Galilaya, wakisimama kwa mbali, akatokea mtu mmoja anayeitwa Yusufu wa Arimathaya. Fungu la 50, na tazama akatoka mtu mmoja jina lake Yusufu, ambaye ni mtu wa baraza, mtu mwema mwenye haki, wala hakulikubali shauri na tendo lao. Manake alikuwepo kwenye baraza lililomhukumu Yesu, lakini hakukubaliana nao. Bwana Yesu asifiwe. Naye ni mtu wa Arimathaya, mji mmoja wa Wayahudi, tena anautazamia ufalme wa Mungu. Mtu huyu alikwenda kwa Pilato akataka kupewa mwili wa Yesu. Haleluya! Wapendwa, wakati wengine wote wamesimama kwa mbali, hawako tayari kujihusisha, tumpate wapi Yusufu wa Arimathaya ambaye anaweza akaenda kwa mzee wa kanisa akamwambia, ninaleta bando moja, ninaleta bando mbili, ninaleta bando tatu. Tumpate wapi Yusufu wa Arimathaya? Tumpate katika mtaa wa uwanja wa ndege. Haleluya! Unajua, mara nyingi tungesema kwa sababu watu wote wamemwacha Yesu, basi watu wote tumeshindwa. Unajua hili jambo haliwezekani. Yusufu wa Arimathaya alisimama peke yake kuyaona mahitaji ya kanisa. Alisimama peke yake kuona jukumu la kumhifadhi Yesu. Na maandiko yanasema kwamba alipoomba akapewa mwili, Yusufu wa Arimathaya akaenda kuuhifadhi katika kaburi alilolitengeneza mwenyewe ambalo hajawahi kulala mtu bado. Maana yake alimlaza katika kaburi lake. Maana nyingine ni kwamba baada ya kumlaza Yesu hakuwa na kaburi. Zamani ilikuwa unatakiwa kujiandalia, sio unakufa afu unasumbua sumbua watu. Mshiriki wangu mmoja, mama namfahamu wa Masasi, sasa hivi ni marehemu, alichonga sanduku zuri, sema sitaki kuteseka, nikifa mtaniweka humo. Akawa nao ndani. Alikuwa anaitwa Mzee Nampesia. Mzee Nampesia liko ndani. Mke wake ni mwinjilisti wa vitabu sasa hivi, cheti cha 3. Yule mzee yuko na jeneza, anacheki hili, nikifa msihangaike mashemasi, hili hapa. Bahati mbaya ikatokea mzee mmoja alikufa ghafla, tukaenda kuliazima. Bwana Yesu asifiwe. Akatupatia tukamzika huyo mzee. Siku yeye anakufa akafia Dar es Salaam, tukamtafutia la kwake jingine huko. Yaani ambacho Yusufu wa Arimathaya alikifanya, aligusa hazina yake kwa ajili ya kuonyesha heshima kwa Yesu, kuonyesha heshima kwa Muumbaji, kuonyesha heshima kwa huyu aliye Bwana na Mkombozi. Sikiliza, heshima ya kweli inapimwa pale unapogusa hazina yako. Na ndio maana mimi kwenye kazi ya Mungu, vitu vyangu vinatumika. Mmoja akaniambia, mchungaji, una maspika mengi hapa, sianze kwenda kwenye harusi. Nikamwambia sikununua spika kwa ajili ya harusi. Ni kwa ajili ya injili. Na mwaka huu zimenisaidia sana. Nimefanya effort za hadhara 5 mwaka huu, ambazo kama ningekuwa sina vyombo nisingeweza. Tumpate wapi Yusufu Arimathaya katika mtaa wa uwanja wa ndege ambaye ataona mahitaji ya kanisa? Yesu yuko msalabani, aliyetambua ya kwamba anapaswa kushushwa kabla anashushwe na kuhifadhiwa, alionekana mmoja. Tumpate wapi mtu ambaye anaweza akaona mahitaji ya mtaa, mahitaji ya makanisa yetu? Tumpate wapi ambaye hatajali ya kwamba wengine wanatoa au hawatoi? Tumpate wapi Yusufu Arimathaya? Ndugu zangu wa uwanja wa ndege, haihitaji promotion kumzeesha mwanawima mkuu wa majengo. Kinachohitajika ni roho ya kutambua mahitaji ya kanisa. Mwaka jana nilikuwa kanisa la Dodoma Central, juma la wakili. Jumamosi nikamwambia mchungaji, Sisi LTF hatunaga mchango, tuna sadaka. Na nikawaambia Mungu hajafiwa hata achangiwe. Hello, tunachangiana sisi. Binti yangu anao anichangie. Kwa Mungu tunaita sadaka. Haleluya. Mzee Mwanawima, usiombe mchango. Hii kazi sio msiba. Haleluya. Ni sadaka. Haleluya. Nashukuru lile juma Pastor Nashumba tulihitimisha, tulipata watu kama wa kufika 60 waliosema mimi nusu ya mali yangu itaenda kujenga kanisa. Nusu ya mali yangu. Na niliwapa kanuni ya nusu ya mali yao. Nilimwambia nusu ya mali ya mwaka huo. Ina maana kama mshahara wako ni milioni 2, zidisha mara miezi 10 na mingapi? Miwili. Nusu leta. Nirudi baada ya wiki moja kufungua mahubiri ya Kizota Net Event. Nimefika wameshaanza kuchimba. Pasa anasema pesa zimeletwa. Sikiliza mwana uwanja wa ndege, ungekuwepo jana juzi pale Ulinzi, uone namna ambavyo maisha yetu ni mafupi, usingezuia fedha yako kwa Bwana. Usingezuia. Mimi nimetoka zangu mjini, nimetoka zangu Katumba kumsindikiza mama, alikuwa anaenda Mbeya kumfuata mtoto. Nikasema ngoja nirudi, nikarudi, nafika Kichangani, roho ikaniambia hii gari hii Pajero umetengeneza handbrake, hebu panda mlimani ukatest handbrake. Saa 12 na dakika 29 nakata kona ya Ulinzi na maliza lami, loli ambalo linavuta tela limeshakosa breki, limewasha taa. Sijajua kama ningekuwa kama mwanaume ningefanyaje. Unajua ukiwa na mwili mkubwa hata kuchomoka haraka haraka ni kazi. Ila Mungu haleti jaribu ambalo linazidi uwezo wako, na wewe utapata majaribu ya hivyo hivyo. Haleluya. Nikasimamisha gari, nikavuta handbrake, nikazima, nikatokea mkono wa abiria, sababu lori linashuka mimi napanda, na ameshaniwashia nini, na ule upande mwenzangu anaposhuka, kama ningekuwa mimi ndio dereva ni lazima nipigize upande huu, kwa sababu ndio ambao una ukuta. Ina maana alikuwa anakuja kupigiza hii gari. Kwa hiyo nikaluka nikakimbia kule. Kukimbia kule, si naye alikuwa anaogopa kuigonga hii gari, alipita ubavuni, fyo. Baadaye nikaona kitu kinaruka, kucheki kinagonga chini kwenye lami, kumbe ni mtu mmoja aliruka akapasuka kichwa. Kidogo nikasikia puu. Yaani nikikuonyesha picha za ile ajali ni mabati kama vyuma chakavu. Hadi leo viko pale. Ndio nikaanza kupiga simu kwa RPC, nikapiga kwa RTO, piga piga. Baadaye nikaomba ruhusa, wakati mnapokuja hawa watu wanavuja damu sana, maana tulimkuta huyu, tumemkuta amechanika kichwani, bado anasema kwenye gari tulikuwa sita, tulikuwa sita. Nendeni kule kwenye gari. Ikabidi nianze kusimamisha magari, nashusha watu wakimbie kusaidia. Ndio tukachomoa wa kwanza, gari hii ikawa ndio ambulance. Nikakunja kiti tukawapanga huku nyuma, kimbiza mkoani, rudi wa awamu nyingine. Watatu wameshafariki, wawili wako hospitali, mmoja ametoka. Na kuja kushangaa kumbe ni waumini wa kanisa la Sabato. Mmoja Msoma, ndio mwili nilitoka kuaga kufanya maombi asubuhi kuatia moyo, mwingine Mwanza wameondoka jana. Hivi ni kwa nini mimi sikufa? Ni mjanja sana. Natamani mwana uwanja wa ndege uelewe ni kwa nini ni muhimu kujihusisha na kazi ya Bwana. Maisha yetu bila Yesu ni bure. Maisha yetu bila Yesu ni hasara. Ndio maana natoa wito wa kujihusisha. Yesu anakuja. Toa kila kitu. Ukisikia habari za Yesu, toa kila kitu. Na mchana wa leo nina wito wa pekee. Ikiwa kuna mtu anasikia kupata roho ya Yusufu wa Arimathaya. Roho ya kujitoa, roho ya kujinyima kwa ajili ya kazi ya Bwana. Asimame tunapokwenda kufunga. Kama mimi naomba Bwana nipatie roho, hata kama hujapata hiyo roho, Mungu namwambia Mungu nipatie roho ya Yusufu wa Arimathaya, roho ya kujali kazi yako, ya kujali utume, roho hiyo nipatie. Simama. Mchana wa leo nitakuwa na miito ya namna kadhaa. Niulize, kuna mtu anasema mimi nahitaji kuhakikisha katika miisho hii ya mwaka na tunapokwenda kuanza mwaka mwingine, natamani kwa uwezo wa Bwana niwe mstari wa mbele katika uaminifu wa kumtolea Bwana zaka na sadaka. Nyosha mkono wako. Zaka na sadaka ipo kwa ajili ya kutegemeza kazi, ya kutegemeza injili. Ninapozuia zaka, unapozuia zaka, maana yake unazuia watu fulani wasiokolewe. Bwana atubariki. Unaweza ukashusha. Ikiwa kuna mtu anasema nje ya zaka na sadaka nahitaji kufanya kitu kwa ajili ya jengo hili, huyo apite hapa mbele. Unahitaji kufanya kitu, sisi tunahitaji kukuombea ilicho kitu unachokijua wewe na Mungu wako kifanikiwe. Tembea hapa mbele. Popote na Yesu nina furaha anitu. Tembea, tembea. Sogeni tu hapa wazee. Haijalishi ni kikubwa kiasi gani, haijalishi ni kidogo kiasi gani, kwa Mungu hakuna kidogo, bora kitolewe kwa moyo. Popote, popote sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda, akiwapo Yesu pekee. Tunakwenda kufanya maombi kwa ajili ya kile ambacho unamwambia Bwana, na nakuhakikishia unakwenda kutengeneza mkataba ambao unalipa, unaenda kuwekeza katika hazina ambayo inazaa. Tembea mbele, sogeni tu mbele, sogeni mbele, sogeni mbele. Kiongozi wa nyimbo, endeleza wimbo. Sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda, akiwapo Yesu naweza lala lala. Tuhakikishe tunajiweka mahali Yesu alipo, sababu hata nikifa nakuwa nimelala, nakuwa nimelala. Mbarikiwe sana. Tunatamani kabla Disemba haijaisha jengo hili liwe limeezekwa katika jina la Yesu. Na wewe mtazamaji, mahali popote ulipo, ikiwa unahitaji kushiriki baraka na za ujenzi na kanisa hili la uwanja wa ndege hapa Sumbawanga, tutakuandikia namba, utaziona hapa chini, akaunti ya kanisa, namba za kanisa, ili uweze na wewe kushiriki baraka za Bwana kulimalizia kanisa hili ambalo utaliona, hili ambalo unaliona, kanisa ambalo linaenda kuonyesha heshima kwa Bwana. Ubarikiwe sana kwa kujitoa kwako. Popote, popote sina mashaka, popote na Yesu naweza kwe. Wito wa pili. Pastor Nashumba, kipindi nikiwa kule Mbalizi, kule Masasi, Kilichosaidia kazi ni timu ya wainjilisti. Nafahamu mtaa wa Uwanja wa Ndege wapo wainjilisti. Hello? Nione mikono ya wainjilisti. Ibana nakutana nao, kumbe sio uwanja wa ndege. Mama Kilindu naye hayupo. Amesafiri. Halo, wainjilisti wote hawapo. Kuna msiba. Aha. Hao ni wainjilisti wa vitabu. Lakini pia tunahitaji tupate wainjilisti wa vitabu wapya. Haleluya. Haleluya. Unajua watu hawajajua baraka. Mmekuwa na mchungaji ambaye alikuwa publishing director. Kazi ya idara ya vitabu kwenda nyumba kwa nini? Kwa nyumba ina baraka. Kama unajisikia uwe katika hilo kundi, nione mkono wako. Tutapeana semina. Mimi nimekuwa mwinjilisti kuanzia darasa la 4, uinjilisti wa vitabu. Sijajuta. Unajua shida ya mjini, huenda watu wanataka kwanza waulize maswali. Sawa, kesho tutaongea. Lakini ninahitaji na Mungu anahitaji timu ya watu ambao watakuwa wahubiri katika mikutano mingi tutakayoifanya mwaka kesho. Kama unajua wewe una sauti ya kuhubiri, nyosha mkono wako. Una sauti. Njoo kijana. Nyie wahubiri pandeni hapa, pandeni hapa. Nyie naanza na nyinyi hapa. Pandeni hapa nyie wahubiri. Pandeni hapa. Njoo tu rafiki. Nataka network ya wahubiri. Sogea huko, sogea huko. Pita hapa. Tuna watatu tu. Tayari tuna effort moja, effort ya pili. Kanisa gani mzee unatokea? Unatokea kanisa gani? Hapa hapa. Effort ya kwanza uwanja wa ndege. Wapi? Effort ya pili. Mama hapa hapa, ya tatu. Mzee usiishie hapo. Taambia mchungaji, hela, achana na habari ya hela wewe. Hela ni za Bwana. Haleluya. Atatupatia hela. Kuna effort moja nimeifanya huko kunaitwa Katavi. Ile effort tulikuwa tunafika hatua tunaishiwa, hakuna hata mafuta ya generator, eneo halina umeme. Nikawa nafunga inverter kwenye gari, injili inaendelea. Na watu 25 wakabatizwa, akiwepo mchungaji wa kanisa la Pentecost. Kijana jembe. Na alijitoa mwishoni mwishoni, akasema mchungaji, somo la alama mnyama limenichoma, limenichoma. Nimeona bora nije tu, nije. Nikamwambia ubarikiwe. Baada ya kumaliza, nenda kawalete wote. Sasa hivi naambiwa kanisa ile watu ni wengi pale kwenye ni kundi. Kulikuwa hamna waumini. Hivi hili kanisa halina vijana wenye sauti, wenye karama? Kinaona hapa kijana amekuwa huyu tu. Vijana. Wewe mzee una miaka 60 na ngapi? 40 ndio lika yangu. Wewe 40 na kitu, wewe ndio sisi, ila hawa huyu mzee huyu. Mzee ubarikiwe sana. Niulize swali. Ni nani waliosalia huko? Wanasema sisi tuko tayari kuwa timu. Naposema timu, hili ni kanisa la mjini, nafahamu mjini Pastor Nashumba kuwapata waumini kwenye effort, labda kwenye harusi. Unasema mimi kweli kusimama mstari wa mbele siwezi, nitakuwa mwanajeshi mstari wa nyuma katika timu. Nyosha mkono wako. Timu inayokambika. Mkuu wa huduma yuko wapi? Mkuu wa huduma yuko wapi? Mzee wa kanisa niandikie majina ya wahubiri wangu hawa. Mzee mwingine yuko wapi? Mzee yuko mwenyewe hapa. Wewe andika ya hawa, wewe niandikie timu. Mimi nishatengeneza effort hapa. Mchungaji nina vyombo, effort na kazi gani? Vijana tukatangaza effort kuanzia wiki ijayo. Timu njooni hapa, njooni hapa. Wana timu hapa. Master Guide mje mtusaidie kuandika haraka haraka, Master Guide. Wote mliosha mkono wana timu hapa. Wana timu. Wahubiri hapa.
Haya majina naondoka nayo, najua hapa na effort 4 tayari. Hizi effort sio lazima zifanyike uwanja wa ndege. Hii itakuwa timu ya Bwana kwa ajili ya kazi. Haleluya. Ili tuwe na timu ambayo tutakuwa tunakutana wainjilisti, wahubiri wa mtaa wa uwanja wa ndege, tunapeana semina, tunapeana chaji, tunasonga wapi? Mbele. Haleluya. Yesu anakuja. Lengo la kanisa, kama kanisa la uwanja wa ndege mko waumini 500, mnatakiwa kuwa 1000. Yaani sasa hivi kauli mbiu ni kudabo. Kudabo Kiswahili anasemaje? Yeah. Kuzidisha mara mbili ya washiriki. Kama mko 200 muwe 400. Itawezekanaje bila uinjilisti? Haiwezekani. Tumeshawapata wainjilisti na uzuri wengine hapa wameitoa kuhubiri, lakini hao hao wapo kwenye ujenzi. Nimebarikiwa. Mkuu wa majengo ameshaandika majina hawa watu wa ujenzi wote. Mzee Mwanawima, tafuta vijana wakusaidie. Tafuta vijana wakusaidie. Haya majina nakuwa nayo mimi kwangu, nitakuwa nawaombea kila siku. Na mimi jina langu Mwanawima naliandika huku kwenye ujenzi. Maana mimi sijua ndio mkuu wa majengo, mimi ndio mkuu wa vijana, mimi ndio mkuu wa wanawake. Hapa mimi ni mkuu wa idara zote. Hivi mnalijua hilo nyinyi? Mimi hapa ndo askofu wa mtaa. Yaani hapa mimi ndio Pastor Emmanuel Andabwile Kamwela wa hapa. Hivi mnalijua hilo? Sasa wewe jifanye tu usahau, upitilize, uende kwa askofu bila kupita kwangu. Akiniuliza nani huyo, hamna. Hatuna washiriki wa design hiyo uwanja wa ndege. Uwanja wa ndege wanajua mimi ndio ni mwakilishi wako, kama kuna jambo mimi nitakuletea. Haleluya. Tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya mchana wa leo, mchana ambao umeruhusu uwe mchana wangu wa kwanza katika mtaa wa uwanja wa ndege. Jina lako litukuzwe. Baba, ninafahamu wewe ndiye unayepanga kazi. Ninafahamu wewe una njia elfu za kupanga kazi yako, na umeona ya kwamba umefika wakati mtumishi wako niwe uwanja wa ndege. Ninakushukuru kwa moyo wa watu wa uwanja wa ndege, moyo wa kukupenda na kuipenda kazi yako. Jina lako litukuzwe. Baba rehema, ninaomba kwa ajili ya kanisa lote na makanisa yote yaliyohudhuria hapa. Tupatie roho ya Yusufu wa Arimathaya, roho ya kuona mzigo wa kazi na kukubali kuubeba. Kila mmoja wetu, kazi yako isonge mbele. Tufanye kuwa waaminifu katika matoleo ya zaka na sadaka. Tufanye kuwa waaminifu katika mahusiano sisi kwa sisi. Baba, ninaomba kwa ajili ya kundi kubwa la watu ambao wamesema ya kwamba wao wana kitu wanataka wakifanye kwa ajili yako. Baba, kila aliyetembea mbele na moyoni anatamka hicho kitu abarikiwe, na vyanzo vyake vya mapato vibarikiwe, familia yake ibarikiwe, kila alitendalo lifanikiwe. Baba, wapo ambao wamejitoa kama malimbuko, wainjilisti wa hadhara wa mtaa wa uwanja ndege. Kundi hili la watu hawa wanne, Yesu wabariki. Hawa ni malimbuko. Wapo wengine wengi wanaenda kuongezeka. Tunahitaji kuwa na kundi la watu wasiopungua hata 100 ili kazi yako imalizike. Wabariki. Lipo kundi la watu ambao wamejitoa kuwa watakuwa wana timu, na wabarikiwe. Mtumishi wako mchungaji anapokwenda kumalizia kuhitimisha maombi haya, Baba, sikia na utende sawa sana mapenzi yako. Tumeomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo, amina.
Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu umeweza kukubali kuzungumza nasi ujumbe makini na ujumbe mzito mchana wa leo. Ni ukweli usiopingika ya kwamba kila mmoja wetu kwa namna moja ama nyingine tuligeuka na kuwa watazamaji kama wale wakina mama.
Lakini tumemwona Yusufu ambaye hata hakuwepo kabisa katika tukio hili la mpaka unaangikwa msalabani, yeye alichagua kujihusisha. Tunakuomba sasa Bwana, tukajihusishe. Tunatamani kuona mtaa huu ukipaa, ukienda mbali zaidi, ukiwa ni kielelezo si katika mkoa huu bali hata katika field nzima na Tanzania yote. Makundi haya ambayo yamepiga hatua kuja mbele, tunayaweka mikononi mwako. Hawajapiga hatua kwa sababu kwa ajili ya kumuonesha mtu yoyote, ni kwa sababu wewe umezungumza na kila mmoja wetu ndani yetu. Nadhiri hizo walizojiwekea ukawafanikishe na wakazitimize kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ombi langu kubwa ni hili hapa. Itakapotolewa kwa wakati mwingine tena, nenda ukakuze makundi haya ili hatimaye jina lako likainuliwe. Tunanyamaza kimya tukiamini kwamba haya tuliyosikia ukaendelee kuyathibitisha ndani ya mioyo yetu na tukayaishi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ni katika Kristo tumeomba na kushukuru. Amina.